Kwingineko mtazamaji, ni kwamba waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema kwamba serikali inajikakamua kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anayefariki. Hii ni kutokana na baa la njaa, huku hali ya ukame ikiathiri sehemu kadhaa kadhaa humu nchini. Akizungumza katika kaunti ya Garissa, Eugene Wamalwa alisema kwamba Wakenya milioni 2 katika kaunti 10 wameathiriwa na masuala ya kiangazi.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema serikali inajitahidi kuokoa maisha ya Wakenya milioni 2 walioathirika na hali ya ukame katika kaunti 10 humu nchini.
So far, out of the 10 counties affected by drought, we have about 2 million Kenyans who are affected. And these are the people that we are targeting to ensure they have clean water through the water tracking program we have started, and to also ensure that their animals get feeds, and this is part of the program we are launching today.
Wamalwa amesema serikali imekuwa ikisambaza maji na hata fedha kwa familia zilizoathirika, hasa wafugaji.
Did release 559 million shillings. That was in May to the 4 counties. And we did also in August release another 558 million to the 4 counties. As we speak, in the next 2 weeks, I will also be releasing another 558 million shillings to the 4 counties.
Waziri hata hivyo anaonya kwamba ikiwa mvua itachelewa, hali ya ukame itakuwa mbaya zaidi, na hivyo ni muhimu kuimarisha juhudi za kutoa msaada kwa waathiriwa.
The government is expanding the Hunger Safety Net program to 4 other counties, including this county of Garissa. And we will also be expanding it to Tana River. We will also be expanding this program to Isiolo and Samburu.
Wamalwa alisema hayo jana katika kaunti ya Garissa ambako alizindua mradi wa uchimbaji visima na hospitali katika eneo hilo.